Naam, waligani yetu wa Fetty Media, ni time nyingine hii hapa nzuri, tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kupeana kupashana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, na huu ndo wakati wenyewe ambao unakwenda kuyajua mengi mengi mengi. Aha, yale usiyoyafahamu unakwenda kuyajua kupitia na kupenda kabisa Fetty Media. Kuna habari za michezo humu ndani, kuna habari mbalimbali, burudani, michezo, mikasa na habari zingine moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu ni wewe kuambatana na sisi moja kwa moja mpaka tamati. Wacha nikumbushe kwa ndugu yangu ambaye umekuwa na sisi toka Fetty Media na anza mpaka hapa ilipofikia, lakini kupata wasaa mzuri wa wewe kusubscribe na kutana on notification. Nikwambia unachelewa na unapitwa na mengi. Cha msingi kama ndo sahihi hapo unasikiliza, basi moja kwa moja njoo kwenye upande wa kusubscribe, subscribe na kutana on notification. Baada ya hapo tunakutana katika zile news moto moto kutoka huku na kule, mahali ni hapa hapa Fetty Media tu. Lakini pia hii ni kwa ambayo ulikuwa umesahau, lakini pia ni mpya. Kuna mwingine ni mpya, ndo maana yake ya kwanza join na sisi Fetty Media. Nikwambie pia na wewe ni unahitajika kufanya hivyo ili mradi usipate kupitwa na chochote kutoka hapa kwetu Fetty Media. Mji una mambo mengi mengi mno, nisingeweza kuyazungumza yote, lakini kwa sasa wacha tu nikwambie stick there kwa ajili ya kuyapata mengi mengi makubwa kuliko. Bana, mji sasa hivi unachangamka na unachangamka kutokana na nini na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea huko mitandaoni, especially ukizungumzia ile penzi lao lile ambalo lina trend kwa sasa kati ya Harmonize pamoja na bibie Malaika Cute. Lakini achana na Malaika Cute na Harmonize, pia kuna hili swala ambalo ndugu yetu ametuweka wazi na kutuchana kwamba mimi na mtu fulani kutoka lebo fulani tuko poa kabisa, hatuna shida. But if you remember huko mwanzo kulikuwa kama kuna kabifu fulani au kagomvi fulani kati yao. Lakini kwa sasa hivi inaonekana ni kitu ambacho kiko ni kawaida, tofauti kabisa kabisa na mwanzo ilivyokuwa. Kwa sasa hivi wanaishi vizuri bila shida yoyote, bila shaka ya aina yeyote ile. So kana mimi mwanzo mpaka tamati, ili mradi upate kwenda kuelewa kile kitu ambacho tumekusogezea kwa siku hii ya leo, ikiwa ni siku fulani hivi ambayo ikiambatana pia na majonzi baada ya kumpoteza aliyekuwa mbunge wa huko jimbo la Kigamboni Bwana Faustin Ndugulile. Lakini tuendelee kumwombea, tuendelee kuyafanya yale mazuri ambayo alikuwa ameacha tuyaendeleze, lakini kwa yale ambayo alikuwa ni mabaya basi tuendelee kumuomba rehema huko aendako kwa Mwenyezi Mungu, kama ilivyo imani za dini zetu watu wengi wengi sana. Ndugu yangu, ni kuhusiana na posti ambayo Harmonize ameshare katika Insta story ya kwake, akishare na kuzungumza kwamba na kumpongeza ndugu yetu Mbosso Khan kutoka lebo ya WCB pale baada ya kuachia ngoma ambayo ni ngoma ni D-Voice featuring Mbosso, lakini ngoma hiyo imekuwa imebebwa kabisa na kile kipande ambacho Mbosso ameimba. Yaani watu wengi wameonekana kukikubali sana kwa ukubwa mno. Baada ya Mbosso kuimba kile kipande, lakini pia kuambatanisha kama kulikuwa na saini fulani hivi ya ndugu yetu Mbosso kwamba akiwa kuna vitu fulani vya Harmonize kama hivi chombeza pale, which is ni kitu ambacho kimefanya Harmonize mwenyewe ashindwe kutulia na kuamua katika Insta story na kuappreciate kile kitu ambacho ameifanya Mbosso, licha ya kwamba kulikuwa na mengi kwamba baada ya Harmonize kutoka katika hiyo lebo kulikuwa na mengi ambayo alizungumziwa kama kina Mbosso, sio kina nani alikuwa source ya wao ndugu yetu Harmonize kutemwa na Wasafi au yeye kuchomoka WCB, which is not true, au if ilikuwa ni true but kuna real life ambayo anataka iendelee. Kuhusiana na maisha ambayo alikuwa ashapita kwa before, kuna maisha ambayo tunaishi sasa hivi, so lazima aendelee. Kwa maybe wameamua kuforgive each other, kuforget each other na kufocus kwenye muziki yao na mambo yao mengine, na ni kitu kizuri pia kwa artist wa Bongo kusapotiana kwa vitu kama hivyo, kwa sababu msiposapotiana nyie kama wabongo alafu mnakaa mtegemee sio watu kutoka Nigeria sio wapi waje kuwa support wasanii kutoka huko West na wapi, inakuwa ni ngumu sana. So ni kitu ambacho amekifanya, watu wengi wamepokea kwa mikono miwili, wamempa bless up kwanza mtu mzima Harmonize kwa kuonyesha kwamba okay, we are fine, yuko fine na Mbosso, lakini vile yuko fine na World WCB members. Umeona eh? Licha kwamba ni Mbosso tu, lakini pia tumeona siku za nyuma huko pia alikuwa anaonekana pia wako fresh tu na ndugu yetu huyo Mbosso Khan. So ni vitu fulani ambavyo vinaendelea vina Amsha amsha kidogo, lakini watu wengi mashabiki wana expect maybe siku Mbosso na Harmonize katika track moja kama ilivyotokea kwa ndugu yetu Rayvanny, japo kuna wengine wanakuambia ni ngumu sana kwa sababu ukimzungumzia mtu mzima Mbosso bado yuko chini ya lebo ya WCB na WCB wanakuambia wazi kabisa haitoweza kumruhusu za chini chini au mambo ambayo anazungumzia kwamba haitoweza kuruhusu kwamba ndugu yetu Mbosso afanye track moja pamoja na Harmonize kutokana na vitu fulani vya kulinda brand, lakini kitu kingine masuala ya kibiashara. Hiyo iliwezekana baada ya Next Level CEO namzungumzia Rayvanny naye kuchomoka WCB na kwenda kuanzisha lebo yake, na mwisho wa siku ikawa na ile accessibility ya wao ili kufanya ngoma bila shida yoyote, kwa sababu yeye ni yeye kama yeye, haiko kwenye lebo tena. So ikawa ni simple way kufanya ngoma, na ngoma ilikuwa imeenda sensema, watu walikuwa wameipokea, licha ya kwamba ilitokea kwamba hii ngoma alifanya na mtu fulani, lakini mwisho wa siku alifanya na mtu mzima Rayvanny pamoja na Harmonize, ngoma likazidi kuwa moto, likaenda huko kunakostahili kwenda na watu wengi walilipokea licha ya vimaneno vya hapa na pale, lakini kitu kikawa kimeenda vizuri kabisa. Resti kwenye upande wa Mbosso pia mziki wake kwa sasa hivi uko vizuri na tumeona upepo wake uko pale pale, yani hajawahi kupoa kiasi kwamba ashajua mimi mashabiki zangu wanataka nini. Kwenye upande wa masuala ya kupati basi tumeona mangoma ya vibe na hapa na pale. Kwenye upande wa kulia na mapenzi basi huwa analia, ana catch feelings. Najua mnanielewa wazee wa mapenzi, umeona. So mtu mzima Mbosso anajua anacheza pati ipi, umeona. So pati hii anaua, pati hii akicheza anaua vile vile. So ni kitu ambacho tuendelee kuwa support wasanii wetu kwa sababu vitu tunavyofanya ni vizuri, lakini cha vitu tunavyofanya vizuri ni vitu ambavyo wamevifanya vinawakilisha taifa kwa ujumla. Kwa mfano leo anaweza akatoka Tanzania akaenda let's say nchi za wenzetu huko, umeona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuja kuwakilisha kwa ukubwa Tanzania, kwamba haitosema kwamba msanii kutoka WCB, hapana, itasema wanaita artist kutoka Tanzania. So ni kitu ambacho kitaheshimisha Tanzania when we supporting them, bila kujali anatokea WCB, anatokea Kings, anatokea sehemu gani yeyote, umeona eh? So ni vitu ambavyo tunazidi kuombea inshallah wapate kufika kwenye matuzo makubwa makubwa, licha kwamba tunakatishwa tamaa na mengi sana. Tunakuwa ni watu ambao tunaona kabisa hapa tumepambana kupitia hiki kitu bwana, lazima tufike kwenye ma Grammy, tufike kwenye ma BET, lakini mwisho wa siku tunakuwa kuna vitu vinakuja vinatukwamisha. I remember Diamond Platnumz pia hakuwa miongoni mwa watu ambao wako nominees kwenye hizo tuzo za Grammy ambazo zinatarajiwa kufanyika mwezi February mwaka ujao, nazungumzia 2025, na ni kitu ambacho Watanzania wengi kiliwauma, ikapelekea mpaka baadhi ya watu au crew ya WCB members kuhakikisha kwamba wanaandika zile barua kwa ajili ya hizo tuzo za Grammy, umeona eh? Lakini ndo masuala hayo, so wacha tusupportane sisi kwa sisi kwanza, then mziki utakuja kuzungumza baadaye kwamba sisi ni kina nani.